Jina naitwa Fausta Mfugale, natokea Dula.
Ndiyo, kutoka wapi? Kutoka Dura. Mtuambie umetendewa nini?
Tarehe 4 mwezi wa 3 mimi nilikuwa shambani na mume wangu, tukashangaa message inaingia kusema umetoa hela kwenye akaunti ya benki.
Ndiyo. Ikaja message inasema mmetoa hela kwenye akaunti ya benki wakati nyinyi hamjatoa.
Ndio si hatujatoa.
Niambie kimetokea nini sasa?
Tukaanza kushangaa pale. Basi mume wangu akasema ngoja niende nyumbani kaangalie kadi ili tujiridhishe.
Ndiyo, Kufika nyumbani
Alipofika nyumbani akakuta kadi haipo.
kadi haipo. Niambie nini sasa Yesu ametenda?
Basi ndio pale akaenda kwenye nani ya benki Ajiridhishe zimetoka au hazijatoka.
Ya benki, akaenda benki.
Wakasema zimeshatoka zote, zilikuwa milioni 5.
Shilingi ngapi? Milioni 5. Sasa Yesu ametenda nini mamangu?
Basi mimi nikapiga simu huku, sijajua niliongea na nani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo,
Ndo
Majeshi ya Bwana. Ya, piga makofi kwa jina la Yesu Kristo. Ikawaje?
akaomba. Alivyoniombea akasema huyo mtu atapatikana.
Ndiyo, Kwa hiyo imetokeaje?
Ndio tumekaa kama wiki 2 hivi, ndio huyo mtu alishikwa.
Ndiyo, Ameshikwa.
Ameshikwa tena ni mdogo wangu kabisa.
Mdogo wako wa wewe.
Mdogo wangu kabisa.
Wewe
Baba mmoja mama mmoja.
ndio aliyechukua hizo faranga. Amezipeleka wapi?
Alikuja kutolea huku Makambako, alivyotoa akanunua pikipiki na vifaa vya pikipiki, akaenda kupanga ile mbuna, ndipo alipomsikia.
Sasa Sawa. Kwa hiyo mmekamata hiyo pikipiki na vifaa.
Pikipiki
Piga kelele kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Sema wezi wote tunatamka wakashikwe.
Wezi wote tunatamka wakashikwe.
Wezi wote wakashikwe.
Wezi wote wakashikwe.
Power.
Power.
Amen. Asante mwanangu. Unawaambia nini wengine ambao wameibiwa?
Nawaambia hivi, huu ushuhuda ni wa kweli kabisa. Hapa mahali hapa, Mungu wa mahali hapa.